Sisi mahali hapa ambao ni jeshi kubwa ambao tumeitwa kutangaza habari za Bwana. Wamesema tumeaminiwa, si ndio? Mungu akisema ni jeshi kubwa ametuamini. Kwa hiyo neno linalotuongoza siku ya leo ambalo tumelipewa Tanzania nzima linatoka katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 22 ambalo linasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Haleluya. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Basi nikuombe ukae. Nikuombe ukae. Tumekuwa na wiki hii katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God Tanzania nzima, ambayo ni wiki ya wanawake, kuonyesha vipawa, kumshukuru Mungu, kukaa miguuni pa Mungu, kuonyesha jinsi ambavyo wako tayari kutumika na mchungaji wao. Na hasa hitimisho lake ndio hilo, kwamba tuko tayari kutumika na mchungaji wetu. Na kwa vile mchungaji ana maono, mchungaji anasimamia kanisa, tunashukuru kwamba kila idara imepewa nafasi ya kuonyesha hayo. Sisi katika wiki ya wanawake tunahimizwa kwamba tutoke tukashuhudie mitaani, tunahimizwa kwamba tunaweza tukafanya mkutano wa injili wa nje, tunaweza kwenda mahospitali tukala na wagonjwa, tukapeleka chochote, tukaombea wagonjwa, tunaweza kwenda kwenye vituo vya yatima, tunaweza kufanya semina za ndani. Amina. Alafu mwishowe tunahitimisha kwamba Bwana umetubariki katika mwaka mzima. Haya nayo Bwana tunataka tulete dhabihu hizi kumtegemeza mtumishi wako uliyemweka kutusimamia na kutuongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio lengo kuu. Kwa hiyo kila mshirika wa kanisa hii ambaye ni mwanamke hapaswi kukosa kushiriki hilo ambalo tie. Amina. Na wao wamelitoa kwenye vitabu, wamelitoa kwa Mungu. Amina. Kwa hiyo kila mwanamke anayetambulikana katika kanisa hili lazima atakuwa kwenye orodha ya haya. Sisi tuliamua kuwa na semina ya ndani, na tukawa na semina ya tukajifunza ngao ya maombi, yaani ngao ya maombi, na tukaenda sana kwenye silaha kubwa ambayo haijatumika sana kwenye makanisa ya kuwa waombezi. Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea waombezi, kutofautisha muombaji, mtu anaomba au maombi na maombezi. Na tukakikita sana katika kuwaombea wachungaji na viongozi wetu wa kiroho. Na tukasema kwa nini wachungaji waombewe? Tukatumia Mtume Paulo alivyohitaji maombi yale, akaandika mara 6 kwamba anahitaji aombewe ujasiri, anahitaji aombewe dhidi ya wapinzani walioko ndani ya huduma yake ya kueneza Injili. Kama sasa hivi tungesema wapinzani walioko ndani ya kanisa, upinzani ulioko nje, Injili isienezwe, ujasiri wa kulinena neno la Bwana na nguvu na vitu kama hivyo, na kuwashukuru kwamba walitembea naye, waliomba naye. Na tukaangalia siku ya pili, tukaangalia jinsi ambavyo hawa waombezi wako wa aina tatu, tukawaangalia hao. Mungu atukuzwe sana. Sasa leo tunapohitimisha siku yetu hii, Biblia imetupa hilo neno la kwamba niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, na kwamba mimi ni Mungu, hapana mwingine. Tusome tena Isaya 55 mstari wa 7. Isaya 55 mstari wa 7, tutakwenda kusoma pale. 55 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Hii mistari miwili, nirudieni mimi, mrudieni Bwana naye atamrehemu na atamsamehe kabisa. Acha mawazo mabaya, Acha njia mbaya, acha kuabudu miungu, acha kuabudu vitu ambavyo nimeviumba mimi Mungu. Kama tungerudi pale kwenye 45 nikianzia ule mstari wa 20. Kwa nini Mungu anasema niangalieni mimi? Anasema ukianzia 20 anasema jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi na mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga. Wamwombao Mungu, Mungu wa herufi ndogo asiyeweza kuokoa. Hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Yaani wakae washauriane. Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Si mimi Bwana, wala hapana Mungu zaidi ya mimi. Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Kwa hiyo ndiye anasema sasa niangalieni. Lilikuwa ni taifa ambalo liliacha njia, liliacha maagizo. Kumbe Yesu anasema alishahubiri tangu mwanzo. Yale mambo yote aliyokuwa akiwafanyia taifa teule ilikuwa ni mahubiri tosha ya kuacha dhambi, ya kutochonga miungu mingine, bali kumwangalia yeye Bwana na maagizo yake. Na hii mistari miwili katika Agano la Kale tunaiita the Great Commission of the Old Testament. Old Testament. Ni agizo kuu la Agano la Kale. Sisi tuna agizo kuu kwenye Agano Jipya, eh? Wakati Yesu anaondoka. Sasa hili lilikuwa ni agizo kuu la Agano la Kale. Na unaona amesema nyie ambao mmeokoka. Na ndio maana Yesu akasema amekuja kulitimilizia Agano la Kale. Hakuja kupunguza hata jodi, hakuja kupunguza kitu chochote. Kwa hiyo hili ni agizo la agano kuu la Agano la Kale. Mungu alikuwa anaita. Katika mstari huu wa 45:22 tunaona kwamba ni mwaliko wa milele kwa watu wote kwa neema ya Mungu. Ni mwaliko wa milele kwa sababu watu waliacha ndio wakaanza kujitengenezea miungu yao. Wakaanza yani lazima ukishakuwa na hiyo miungu lazima utaiabudu hiyo. Naelewa eh? Lazima utaiabudu, yani unampa kisogo Mungu kabisa aliyekuumba, aliyekupa uhai, aliyetembea na wewe, ambaye anasema hubirini, yani yaeleza yale matendo makuu ambayo Bwana alifanya tangu anaumba dunia. Yaeleze hayo. Kwa hiyo unampa kisogo huyo. Ndio maana anasema humhubiri, yani wafuke wageuke na waniangalie mimi. Kwa hiyo naona katika hii kuna vitu vitatu. Inaonyesha mwaliko wa Mungu ulivyokuwepo tangu Agano la Kale. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni wa rehema sana. Yaani watu wanafanya uovu, wanamuacha, wanajichanganya, wanajikoroga, wanajitapatapa, wanatengeneza miungu, wanaiabudu, miti, wanachonga mti. Alafu wanasema ni huu. Wanatengeneza ndama ya dhahabu. Chonga wewe, chonga na wewe. Fulani tuweke mkia wapi? Tuweke kitovu wapi? Hapo wanamtengeneza Mungu. Ndivyo ilivyo wanadamu. Hata sasa watu wanamwacha Mungu kabisa kwa ulaini, wanaanza kutengeneza miungu yao. Labda Mungu wake ni pesa, labda Mungu wake ni kujulikana sana, labda Mungu wake basi tu jeuri jeuri, ukatili basi. Lakini Mungu bado ana rehema sana. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaona mwaliko wa Mungu wenye huruma, wenye rehema uko ndani ya mstari huu. Kitu cha pili tunaona kwamba ni nani aokoaye. Tunaona upekee wa Mungu wa kuokoa. Yaani peke yake, mimi Mungu peke yangu ndiye ninayeokoa. Kwa hiyo hakuna kitu kingine mwanadamu unachopaswa kukitarajia unapokuwa katika mambo magumu na shida yoyote. Hakuna kitu chochote unapaswa kukitarajia. Wameigiza hapa. Tunaona yule mtu anasema Daudi ili Daudi aweze kuingia ikulu kuwa mfalme, Mungu hakumpa njia ya mkato kwamba ingia tu ikulu, bali alimpambanisha na nani? Na Goliati. Ndio eh? Alimpambanisha na Goliati. Kwa hiyo ikawa mambo sio mepesi, lakini niangalieni mimi. Unaweza kuwa una Goliati wako katika maisha.
Anakusukasuka, akupi kulala, akupi usingizi, Hakupi kuomba. Unaona kwamba Mungu anachelewa kujibu. Unaweza kuwa na Goliati wako useme Mungu yuko wapi mpaka nakutana na Goliati? Mungu yuko wapi mpaka nakutana na jambo hivi? Mungu hapo anakuambia niangalie mimi. Haleluya. Kwa hiyo hili andiko linatuonyesha kitu cha pili, upekee wa Mungu, exclusivity, upekee wa Mungu wa kuokoa mwanadamu, kukuokoa katika majanga yote. Watu wa Mungu, tunapokuwa tunasema habari ya kuokoa, ni kuepushwa katika kuangamia. Tumeokolewa kupatanishwa na Mungu. Tumeokolewa kuepushwa jehanamu. Tumeokolewa kuepushwa na ghadhabu ya Mungu. Tumeokolewa tulindwe juu ya uso wa nchi ili majini, mateso, mashetani yasitutese. Tumeokolewa kupatanishwa na Mungu tena ili tuweze kuwa rafiki wa Mungu. Wakati tunaomba kwamba Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wangu, tena ni baba yangu, tena ni rafiki yangu. Nakumbuka siku moja tulijifunza hapa maombi, kwamba unamuapproach Mungu kama nani? Kama baba. Tukaona misali ya kumkaribia Mungu kama baba. Lakini kuna kumkaribia Mungu kama nani? Kama rafiki. Tukaona misali ya kumkaribia Mungu kama rafiki. Lakini unamkaribia Mungu kama nani? Kama jaji mkuu. Kuna unamkaribia hivyo. Sasa hapa tunamuona jinsi wokovu unatufanya tumkaribie Mungu kama rafiki. Pasipo wokovu huwezi kumkaribia Mungu kama rafiki. Haiwezekani. Kwa hiyo ya pili tunaona ile exclusivity, yani utofauti, upekee wa Mungu peke yake ndiye anayeokoa. Hata kama umesongwa na jambo gani, peke yake ndiye anayeokoa. Juzi nilikuwa na shauri kitu mahali, wakawa wanaona vitu haviendi. Unajua siku hizi kizazi tunataka touch screen, yani touch button, mambo yaende, si ndio? Yani kwa nini ufunge na kuomba 3-7? Unahangaika nini? Sukuma watu, buruza watu, mambo yaende, unaelewa? Na ndio maana imesababisha tuwe na mitume na manabii, kwa sababu wao wanataka vitu, utajiri wa haraka. Kwa hiyo wanatafuta chochote, hata kama ni cha kichawi, hata kama ni cha nini, mradi mambo yaende. Lakini Mungu anasema hatupaswi kutafuta kitu kingine chochote, wala kuzitegemea akili zetu wenyewe au nguvu zetu wenyewe au kutegemea mwanadamu awaye yeyote. Atakufa jamani. Naelewa? Unaweza ukaamka asubuhi umepambazuka, unasema fulani, mradi fulani yupo, mradi fulani yupo, mradi fulani yupo, mradi fulani yupo, mradi niko na fulani, nitashinda, nitafanya nini? Hivi jamani, hakuna mwenye kalenda ya mwanadamu, hata wewe mwenyewe unakula. Na sasa hivi wameleta na supplement ambazo na zenyewe sasa hivi zimeanza kuua watu. Unaelewa kwamba hakuna kufa, hakuna kuzeeka, hakuna kufanya nini. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna kufa kupo. Watu wanakufa wanaviacha kwenye makabati. Mungu atusaidie sana. Yaani hapa inakutuonyesha kwamba utofauti wa kwamba wa kuokoa ili hayo maangamizi yasije kwa mwanadamu ni Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona exclusivity ya Mungu. Alafu tunaona kwamba ziko rehema za Mungu za urejesho. Tunamkasirisha Mungu sana, tunamghadhabisha Mungu sana, tunastahili ghadhabu ya Mungu itushukie, tutandikwe. Lakini yeye mwenyewe badala ya kutupiga analeta nini? Analeta tangazo kwamba nirudieni mimi. Mungu wa upendo sana. Katika andiko hilo tuna hivyo vitu vitatu tunaviona. Na wokovu, watu wa Mungu, anaposema niangalieni mimi, wokovu ni wa mtu binafsi, wewe kumwangalia Mungu, wewe kama wewe, sio kupitia mtu. Mungu hajawahi kuokoa kupitia care of, hapana. Wewe mwenyewe. Ndio maana tunahubiri Injili ni mtu aelewe, afunguke ye mwenyewe, aseme naamua mwenyewe, nimeamua mwenyewe kumfuata Yesu Mwokozi. Amina. Hebu tusome katika kitabu kile cha Hesabu 21 mstari wa 6 mpaka wa 9. Naomba mtu mmoja anisomee. Anisomee hapo Hesabu 21 mstari wa 6, 7, 8, 9.
Hesabu 21 mstari wa 6 mpaka wa 9. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, Tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu. Na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Mtu, sawa eh? Kila mtu. Yaani sio kwamba kuna kwamba kwa vile mume wangu ameokoka na mimi nitasukuma sukuma humo humo, nitaponea ponea humo humo, sawa eh? Au kwa vile mke wangu ameokoka na mimi nitakuwa nafunikwa hivyo. Kuna watu ambao wako hivyo, anajua kwamba labda mke wake ni muombaji, ameokoka, anafanya nini, na yeye anakaa katika uvuli. Huyu mtu anahitaji ajue kwamba Mungu anasema leo niangalie mimi.
Ambayo imetundikwa na baadaye akaja akatundikwa Yesu msalabani.
Rehema za Mungu zipo. Haleluya. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ukisoma katika Yohana 3:14-15, hatutasoma, nitakuparaphrase, anasema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Haleluya. Tunatoka sasa kwenye Old Testament Great Commission, ile mistari tuliyoisoma. Tunakuja Agano Jipya, Yohana 3:14-15. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani. Kila mtu, hakuna aliyesema kwa vile bosi wangu ameangalia au kuhani ameangalia au nini. Ilikuwa ni kwa ajili yako. Nyoka wamemwaga wa kutosha, wanauma watu. Na sumu yake ni kali, akikuuma unakufa. Lakini wewe waliokuwa wameumwa unaangalia ile nyoka wa shaba, wewe mwenyewe binafsi. Sema mimi mwenyewe binafsi. Usiende kwa kuzongwa zongwa na mtu. Hakuna wokovu wa kuokokea kwa mtu. Hakuna wokovu wa kikundi, watu wa Mungu. Amina. Hakuna wokovu wa kikundi. Yaani tukutane, wewe mwenyewe ulikutana na Yesu. Sawa? Na mimi nilikutana na Yesu. Haya, tunaanza kumtumikia Mungu. Na wapo mambo yataenda vizuri.
Basi tunyoshe mikono yetu kuwaelekea hawa. Mungu watunze, wahifadhi. Baba mtakatifu watakatifu, ukamwambia Joshua na Musa, wote mtawagawia sehemu, kwa kuwa wana wa Walawi hawa nitakuwa ni mgao wao. Watazame Mungu watoto wako, jeshi kubwa, wanawake wa kike walivyokuwa Bwana Mungu na moyo wa kumtunza mtumishi wako. Wamekuwa nami Bwana katika adha na udhia, katika jua na kivuli. Mtakatifu wa watakatifu, Mungu mkuu, wamemwombea mtumishi wako Bwana, ili nisishushe mikono chini, ili Israeli Bwana isipigwe na Wafilisti. Musa alipo Bwana choka mikono, Israeli ilipigwa. Alipoinua mikono yake, Israeli iliwashinda maadui zao. Naomba Bwana ukawashinde maadui zao kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa miungu, Bwana mabwana, angalia mipango yao, angalia malengo yao, angalia familia zao, angalia nyumba zao, angalia mashamba yao, angalia Bwana Mungu mifugo, angalia Mungu vyeo vyao, angalia mishahara yao katika jina la Yesu Kristo. Angalia waume zao, angalia Bwana Yesu watoto wao. Na watakia heri katika jina la Yesu Kristo. Waondolee balaa, mikosi na nuksi katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa miungu, mfalme Bwana, na hii uviko Bwana Mungu, hii corona ambaye inakuja 19, wasiguswe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, isiingie katika malango yao katika jina la Yesu Kristo. Nafsi yote Bwana Mungu iliyokanyaga mahali hapo Bwana isiguswe na kupotea katika jina la Yesu. Mungu wa miungu, bariki mambo watakayoyashika 2026. Mungu watenge na magonjwa, watenge na balaa, watenge na mikosi, watenge na nuksi, watenge na visirani, watenge na kuchukiwa katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu ali hai. Baba Mungu wa majeshi, damu iliyotoka katika mikono iwatetee kwa yale watakayoyagusa. Damu iliyotoka katika miguu iwatetee Bwana Mungu katika yale watakayoyaendea, na iliyotoka Bwana Mungu katika ubavu wako Yesu Kristo watakayoyapanga. Mungu mkuu, na yale Bwana Mungu, ile damu iliyotoka kichwani iwatetee Mungu.
Na agiza malaika wanawalinda. E Mungu wa mbingu, Bwana mtakatifu wa takatifu, Mungu, ajali zote zisitokee mbele yao wala nyuma yao wala kulia kwao wala kushoto kwao, katika jina la Yesu Kristo. Na watakachokusudia kukifanya katika nyumba zao na katika maisha yao, Bwana uweze kuwafanikisha, maana Mungu sina cha kuwapa zaidi ya kuwaombea kama ulivyowaambia Musa kwamba Bwana wewe ndio ulinzi wetu na wewe ndio mgao wetu. Mungu umepitia mioyo ya watu wa Bwana kumshika mtumishi wako mikono. Baba Mungu, asante kwa sababu Baba Mtakatifu, mtumwa wako Mlawi wako hana mahali pa kulaza kichwa, na kushukuru Bwana Yesu Kristo kwa kazi ya mikono yao. Bwana asante Jehova, walinde, watunze katika jina la Yesu Kristo, wasiugue wala kuumwa, wale na kushiba na kusaza katika jina la Yesu Kristo. Wanaodaiwa ukawalipie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wanaodai ukawape wepesi wale wanaowadai, waweze kuwapa Mungu jasho lao, maana umesema katika Isaya 62 hutaruhusu mtu kula jasho la watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Naombea waume zao Bwana Mungu, asante na watoto wao walioko mbali na karibu, kwa jina la Yesu. Bwana Mungu, na magonjwa haya yaliyopita yasiguse katika malango yao, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Kaongeze vyeo waliokuajiliwa katika jina la Yesu Kristo. E Mungu mkuu, kaongeze mishahara yao. Naomba Bwana Mungu itoshe. Najua maisha Mungu mfalme Baba yamekuwa Bwana Yesu magumu kidogo, lakini kwako Mungu tukuzi kwa dola kupanda wala kushuka, maana Bwana Mungu umesema watoto wako watakula na kushiba na kusaza katika jina la Yesu Kristo. Nafurika mifugo yao kwa moto, nafurika mashamba yao kwa